Tumekuja kumtambulisha balozi wetu hapa Dotto Magari, Doto Keto, Doto mwenye magari yake. Siku hizi tutambadilisha jina, tutamuita Doto Maturubai au Doto Makaa Parking Shed, kwa sababu yeye ni muuza magari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo atakuja hapa kujitambulisha na yeye kama balozi wa Maturubai Tent Service. Bwana Doto, karibu.
Jamani, shukrani sana mkurugenzi wa Maturubai Tennis. Jamani, sasa hivi nishakuwa balozi mkubwa Afrika nzima wa Maturubai Tennis. Kwa wale wanaojenga majumba, kwa wale wenye maharusi, kwa wale wenye parking majumbani kwao. Sasa hivi mnione mimi Dotto Magari. Na wale wateja wangu wa mikoani Mwanza, Arusha, wapi wachimba madini yote, mnione mimi mambo ya parking Maturubai majumbani. Sio unajiita tajiri una nyumba milioni 400, kwako shedi hauna turubai, hauna sijui nini, utakuwa sio tajiri, utakuwa kizaazaa. Sawa? Kwa hiyo mfike mapema sasa hivi muungane na mimi, sie magari tu, mnipigie simu. Kwa wale wanaojenga wote mahoteli, majumba ya kifahari, mnione mimi kwa parking ya Maturubai na kadhalika. Wengi sasa hivi wanajenga.
Ndio.
Unasikia hata maadui nao washaanza kujenga nyumba zao, wameenda kuwaita waandishi wa habari. Kwa hiyo hawana maternity.
Ndio. Hawana.
Jamani, nyie mliojenga leo na juzi maternity, mnione mimi Dotto Magari. Nyie kimbilieni kujenga maternity ya kulemba kwenye majumba, parking, maharusi, sijui kitchen party, sijui unataka. Jamani, kwanza sasa hivi hata mayadi ya magari muwe na maternity. Maana nyie mlikuwa na hadi chini ya mwembe hatutaki. Sasa hivi mtu wote mkuta kapaki gari chini ya mwembe anapigwa faini. Tuko kwa ajili yenu watoto wa mama Kizimkazi. Tumepewa ajira, tunasambaza maturubai, tunajenga na kila kitu. Mtuite kokote, delivered uwe mkoani, uwe Dodoma, uwe Morogoro.
Kote tunafika.
Namba za simu.
Namba za simu 0687 204 336.
Rudia tena namba za simu hizo.
0687 204 336. Ofisi zetu zinapatikana Mkuruma, mtaa wa Clock Tower, opposite na Ratra. Workshop yetu iko Kariakoo gerezani, opposite na AutoZone.
Zako bwana, mhasimu wako Baba Levo amenunua gari, unahisi atakuwa na parking ya kuweka matenti kama
Sasa mtu unaona kapanga parking atakuwa nayo wapi? Elezea matajiri wengine bwana huko. Unanielezea mtu kapanga. Sasa mtu kapanga anaruhusiwa kuweka turubai nyumba ya kupanga. Na kupanga kwenyewe kuna sababu. Wapangaji umepanga apartment mko wawili au mko watu 100. Yeye alikopanga pale gorofani, Dafili Market, gorofa kama vile hosteli, wako watu hata wajuani. Sasa unawezaje kununua tennis?
Anasema watu wanachuki mpaka gari yake imeharibika
Nani amwekee chuki gari ya bondi? Kila kienda kuweka bondi watu wanafungua vifaa, alipe hela za watu kwa wakati. Wewe mtu aje kuazima milioni 2 hadi mwezi wa 6 utaacha kufungua otoneta. Kwani uongee ukweli wewe bwana Mapua, acha kuongopea watu. Na kwangu sije kununua turubai, huna sehemu ya parking. Nyumba yako ulopanga kama hosteli pale Free Market. Gorofa watu hata mjuani. Acha bwana, niletee wateja nitakupa ganji.
Swali lingine, swali lingine, swali lingine.
Sawa Mapua, niletee wateja nitakupa ganji kwenye kampuni yangu ya Maturubai. Sio wewe uje kununua, lete wateja, wewe ndio dalali, nikupe ganji. Sababu huna jinsi ya kujieleza.
Sasa
Haya, una gari parking wapi?
sasa
Hebu waonyeshe waandishi wa habari pale unakokaa.
Kadi ya gari pia onyesha.
Ana hata lile gari lenyewe alipeleka pale kutengeneza kwa Dick Sound. Kwa hiyo limebadilishwa, limekuwa matako ya nyani, limegeuka matako ya sungura. Ndio kama mwenzie nani Dulla Makabila aenda kubaya. Kwa hiyo anaangopea watu tu, nimenunuliwa na ruka mtumbo tumbo kapa kachala embe, toka mtu mjinga.
Doto, Doto, Juma Lokole kwenye kipindi cha ICU amesema wewe unajitapa lakini hauna gari.
Mtu una ujinga ujinga wewe ubadiliki.
Yaani unajiita Dotto Magari lakini hauna hata gari, hata AC hauna.
Achana naye, kachanganyikiwa yule Juma Lokole.
Mimi ndo magari.
Anajua kila kitu. Yeye alipokuwa anakuja na dadake Masharafa kukodisha. Au kwa sababu naye hatusemi lenji yake ya bondi. Ana madeni analipa nusu nusu kama mcheza upato. Lenji na madeni paka kwenye daftari. Ah, usiniletee watu wajinga hao.
Sahi, sasa tumalize hapo. Ni wateja wa aina gani zaidi, kwa sababu nchi ina matabaka, kuna matajiri, kuna wale hali ya chini, lakini inawezekana wakawa wanahitaji huduma yenu.
Ndio, ndio.
Ni wananchi wa hali gani wanaweza kuwa affordable kupata
Ndio.
Na je, kuna mkopo pia kulipa taratibu taratibu?
hii huduma matenti?
Ndio, ndio. Katika kampuni yetu tunatoa huduma kwa watu wa hali tofauti tofauti, watu wa chini, watu wa kati na watu wa juu. Umeona? Na ndio maana tunafanya kazi na makampuni kama unavyoona hapa, tumeshafanya kazi na Mkurazi, tushafanya kazi na ofisi ya Rais Zanzibar, tushafanya kazi na Sawasawa Bei hapa Nyanza Road, wote tumefanya nao kazi. Na wote
Unaona wote ni watumishi wa umma, hizi nembo zote.
Mpaka serikali ya Zanzibar.
umeona, wote tumefanya nao kazi.
Unaona?
Ikulu kabisa.
Wote watumishi wa umma, wote tumefanya nao kazi, tumewafungia maturubai.
Kwa hiyo
Mpaka Ikulu Zanzibar.
unapokuja cha kufanya uwe
Mpaka wapi?
Ikulu Zanzibar.
Mpaka Ikulu Zanzibar tumefunga turubai nyumbani kwetu nikozaliwa kwa mama Kizimkazi.
umeona?
Kwa hiyo tuna uaminifu wa
Ndio, ndio.
Wa kutosha.
kutosha. Nyie waandishi wa habari msitoshe.
Na experience ya kutosha.
Hii yenyewe inajieleza. Wewe huwezi kuwa na nembo kubwa kama hii.
Ndio, ndio.
Na tuna vidhibiti vyote vya
Umeona?
Mpaka ubalozi kote
serikali, ukitaka kila kitu kipo yani. Tuko BRELA, tuko wapi, yani sio kazi za kiuni.
Ndio, ndio.
Tumejisajili, ni biashara ambayo niko rasmi, Ndio maana mpaka Ikulu tunafanya kazi, yani tumerasmi
na kila kitu. Rudia tena, ngoja, rudia tena neno mpaka wapi?
mpaka Ikulu.
Rudia tena.
Ikulu
Mpaka kwa mama Kizimkazi tunafunga maturubai.
tunafunga maturubai kabisa.
Wewe unatuweza?
Ndio, ndio.
Wewe mapua uniwezi, usiniingilia sasa hivi nishakuwa juu zaidi. Niko upande wa kule, acha maneno yako.
Ndio.
Eti wewe nitaleta limao, leta hata limao za kwenu Kigoma.
Ndio.
Wewe uniwezi kimaisha bwana.
Kwa hiyo unapokuja kwetu tuna utaratibu katika wateja wetu wa hali ya chini, tunafanya kazi kulingana na bajeti ya mteja. Unakuja unatuelezea unahitaji nini, sisi tutakuja tutafanya survey, tutakushauri design ambayo ni nzuri, ambayo itakufaa kulingana na bajeti yako. Kwa hiyo usisite, uwe una mtu wa hali ya chini, ya kati na hata wale watumishi wa umma kama unavyosema balozi.
Wale watumishi wa umma wenzangu mje.
Wote karibuni.
Sasa hivi niko kwenye mambo ya maturubai, nishakuwa balozi.
Na hapa ipo.
Na hapa ipo ya mama Kizimkazi. Kwa hiyo wenye maternity, watumishi wenzangu wa umma wengi ndio mnajenga sasa hivi. Mje kuchukua maternity tuongee bei poa na kufanyieni. Kwa sababu wote tumeajiriwa sehemu moja. Na hapa ipo. Ujue kesho kutwa nina ziara Zanzibar.
Ndio, ndio.
Mama kanita. Mama kanita, nimecancel safari ya Dubai kwa sababu Kizimkazi kaniambia lazima niwepo Zanzibar kesho kutwa.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuvunja maadili ya mama. Dubai nimecancel. Mimi ndo mtu wa kwanza kuchana tiketi ya Dubai kwa kumsikiliza mama Kizimkazi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Doto na kuhitaji Zanzibar, nikaicancel tiketi ya Dubai.
Walikuwa na private jet. Watu hawajui.
Ndo wataona, mtazoea tu. Kwa nini msizoee? Ndo hali ya uhalisia.
Baka
Wewe unataka kwenda shule, endelea na kusoma.
Hebu onyeshe nyumba yako mkono namna hiyo.
Hii hapa. Nyinyi wengine mnawapeleka waandishi wa habari SU, mimi ufalme wangu hapa.
Mzali.
Ukihitajika utaitwa.
Utaitwa. Hata ukuja kwa jina la Dotto Magari yote namwekea tenant kwake.
Wapi wale machawa bure?
Jamani, niangalieni mwisho mwisho, kesho mapema naondoka na ndege ya usiku.
Bango linajieleza
Mama Kizimkazi kaniruhusu panda sasa ndege za wazungu. Tayari ushafikia level ya mbali. Kwa hiyo kesho naondoka na Emirates asubuhi Goma Dubai.
Mzee, unasogea sana kamera, usogea sana mbele mzee. Hiyo ina zoom hiyo.
Kama unaniweza nitegelee uyakanyage. Habari ndio hiyo. Wewe nuna, mimi nishavuka huko.
Fresh.
Hata mkiongea nje naendesha range ya mwaka 2023. Hata tajiri yako hana ofisini.
kabisa kabisa.
Mzee changamka, onyesha watu waone tuko live. Maana kama mfunga vidonda Muhimbili. Manager director.
Ile.
Hivi nyumba ya kujenga utaitangaza?
Tunapiga picha.
Umejenga kwa hela yako nyumba kweli? Jasho limekutoka. Hivi kwa unaweza kuita watu uitangaze? Nyie mmejengewa. Kwenda watu hiyo. Wewe leo unaitandishwa eti nimejenga, si aibu mnadhalilika nyie machawa. Chawa mzima kabisa unaita watu nimejenga gorofa moja. Si jela hiyo ilokuwepo Mawenzi Tanga huko.
Hapo anakutaja mwenyewe na wewe ni chawa.
Hana akili, mimi sio kufuata. Mimi siku nyingi bwana nyumba nishazizoea.
Wewe ni chawa?
Hawa mimi si chawa, mimi forensa. Kwanza mimi sina tajiri mpiga mziki, angalia ninapochukua mokoto balozi tayari. Kila siku maubalozi ananifuata tu. Na bado nakaa Uswahilini. Unaona mimi ndio muhalisia, mzalamu halisi, silingi sijisikii.
Na shoot mwanangu. Na shoot na kitu.
Kila siku nachukua kila kampuni maubalozi mahela kede kede. Na sijai kusema mwisho wa mwezi nachukua bei gani wala nini, wala kusema na kaa Bahari Beach. Niko pale Kinondoni squatter. Opposite na hapa sehemu moja inaitwa Brazil. Habari ndio hiyo.